Wanakalinzi hamjambo? Mwidiwe, muliho, CCM oye! Kazi na utu. Wanakalinzi mmetisha, si kwa wingi huu, lakini hii ndiyo ithibati kwamba Wanakalinzi mko tayari kwa kazi yetu inayotukabili hapo mbele. Sasa niwashukuru sana. Hebu tumsikilize mbunge kwanza, alafu tazungumza. Mheshimiwa mgombea ubunge, karibu.
Samia hejuru! Hejuru, hejuru chane! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wetu, kwanza Wanakalinzi tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa sababu kwanza umechoka sana, umeanza kazi asubuhi, lakini kwa sababu unatupenda umeamua kusimama utusalimie. Wanakalinzi wameniambia nikwambie maneno yafuatayo. Wao wana kazi moja tu ya kukuchagua tarehe 29 kwa kura nyingi sana. Mheshimiwa Rais, na mimi nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Kwanza wewe na vikao vyako vya kamati kuu na halmashauri kuu kunipitisha jina langu kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, mimi ninajua maana ya kupitishwa kugombea, kwa sababu niliwahi kugombea sikupendekezwa. Kwa ninajua how it feels kuwa kupitishwa na chama chetu. Mama, nakushukuru sana. Lakini pia Wanakalinzi mbele yenu, naomba Wanakalinzi mbele yenu nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais Samia. Rais, mimi na familia yangu tuna deni kwako. Umenipa heshima kubwa kuhakikisha, umenipa heshima kubwa mwaka 2022 uliniteua kuwa mkoa. Mama, nakushukuru sana. Katika maisha yangu sijawahi kupata heshima kubwa kama hiyo Rais ulionifanyia. Ndugu mgombea, mimi nani, nashukuru sana. Baada ya kutoa shukrani, mimi najua kesho kwenye mkutano wetu pale tutayasema, tutasema kazi uliyofanya, lakini itoshe kukwambia ndugu mgombea, Wanakalinzi tuko tayari. Hapa Kalinzi, ndugu mgombea, Kalinzi ndio kitovu cha Chifu Rusimbi, na wewe ni Chifu Hangaya, kwa wewe hapa ni nyumbani kwako ndugu mgombea. Na leo umethibitisha kwamba hapa ni nyumbani kwako, ndio maana bila ratiba umeamua kusimama kutusalimia. Lakini mimi sikushangaa na kufahamu Mheshimiwa Rais upendo wako, ungwana wako. Mama, wewe ni mtu mwema sana. Asante sana kwa kusimama hapa. Rais, tumefanya kazi kubwa sana ya maendeleo hapa, tumejenga kituo cha afya. Lakini Mheshimiwa Rais, tumeanza kazi kubwa umefanya kwenye afya, umefanya kwenye elimu, Umefanya kwenye barabara. Lakini Mheshimiwa Rais, leo mimi niseme moja tu, na wananchi hawa wa Kalinzi wanajua. Mheshimiwa Rais, ukiingia madarakani, mkoa mzima wa Kigoma umeme ulikuwepo kwenye vijiji 66 tu. Maana yake mareka umeme kwenye vijiji 66. Rais Samia, kwa ndugu mgombea, kwa miaka 4 umepeleka umeme kwenye vijiji 239 kwa miaka 4 tu. Ndugu mgombea, wewe ni shujaa wa maendeleo. Ndugu mgombea, unaona mbali. Lakini pia sio kwenye vijiji peke yake. Kwa miaka 55 yote waliokutangulia walipeleka umeme kwenye vitongoji 28,000 kwa miaka 55. Lakini ndugu mgombea, wewe kwa miaka 4 na nusu umepeleka umeme kwenye vitongoji 22,000. Na kwenye ilani yako mpya ya chama chetu umependekeza kumalizia vitongoji vyote 20,000. Ndugu zangu wote mlioko hapa wana Kalinzi ni wakulima. Nyie mnajua tumepewa kwa miaka 4 mfululizo tumepewa mbolea za ruzuku. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna kazi moja kubwa ndugu mgombea umefanya. Kwa miaka yote 55 ya uhuru, marais watano waliamua kuanzisha kilimo cha umwagiliaji waka irrigate hekta 561,000. Rais, wewe kwa miaka 4 umeanzisha kilimo cha umwagiliaji kwenye hekta 709,000 kwa miaka 4. Na kwenye ilani mpya umependekeza kwenda hekta milioni 5. Unajua maana yake? Maana yake unataka kila Mtanzania ajitegemee kuwa na chakula. Taifa ambalo halina chakula halina amani. Kwa hiyo Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana. Kesho tutasema zaidi. Leo nikuhakikishie hawa wote unawaona watakupa kura wewe. Sasa nataka mnyoshe mkono, rais azione kura zake. Ndugu mgombea, nyosheni mkono wana Kalinzi. Watakao nichagua Peter Serukamba, nyosheni mikono. Watakaochagua madiwani, nyosheni mikono. Sisi tunasema Oktoba tunatiki, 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 tunarundika, tunarundika makura. Na Mheshimiwa mgombea, nimalizie kwa kuambia jambo moja. Hapa kwetu kazi yetu sio ushindi wako. Kazi yetu tunataka wote waliojiandikisha kupiga kura 100,000 karibia na 49 waende kupiga kura na wakuchague wewe kuwa rais wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, ndugu mgombea, najua umechoka, nikushukuru sana na niwashukuru ndugu wananchi wa Kalinzi kwa kuja kumlaki kiongozi wetu, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. CCM!
Oye! Tunakushukuru Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana. Kalinzi oye! Haya, mimi nirudishe tena shukrani kwa kupokewa kwa wingi namna hii na kwa bashasha kubwa. Ahadi yetu wana Kalinzi na wana Kigoma kwa ujumla, mkitupa ridhaa tuendelee kuendesha serikali. Lengo letu ni kuifanya Kigoma kitovu cha biashara kwenye ukanda huu wa Ziwa Tanganyika. Na ndio maana tunafanya ukarabati wa reli ya zamani, tunaleta reli ya kasi na tunaiunganisha na nchi jirani ili biashara zifanyike toka Kigoma kwenda nchi jirani. Lakini pia tunajua ili hayo yafanyike, lazima vijana na watoto wetu na wananchi kwa ujumla wawe na afya ya kutosha ili waweze kulima na kuzalisha kwa kiwango kikubwa. Lakini wawe na elimu ya kutosha ili waweze kujua wanachofanya. Lakini kuwe na umeme, kuwe na usalama na tuweze kufanya kazi zetu kwa kutumia umeme.
Maji safi na salama. Hiyo ni ahadi yetu, tunakwenda kuhakikisha kila Mtanzania, kila mwana Kalinzi anapata afya ya kutosha, umeme, maji, elimu na afya. Kalinzi oye! CCM oye! CCM. Amesema mbunge mteule, mengi tutayazungumza kesho, lakini kwa leo nawashukuru sana kwa mapokezi haya. Ulakoze chane. Asanteni sana, asanteni sana. Haya, tuonane kesho uwanjani. Asanteni sana Mheshimiwa mgombea, asante sana. Haya vijana hamasa, asante. CCM oye! Kazi na utu. Asanteni sana, asante sana.